38 to 41 ama 40.
The book of Luke chapter 10 verse 38 to 41, it says, as Jesus and disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him. 39. She had a sister called Mary who sat at the Lord's feet, listening to what he said. 40. But Martha was distracted by all the preparation that had to be made. She came to him and asked, Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me. 41. Martha, Martha, the Lord answered, you are worried and upset about many things. God bless the reading.
Amen. Asante sana kwa somaji, karibu madam.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Luka Mtakatifu mlango wa 10 kuanzia 38 hadi 41. Inasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. 39. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. 40. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. 41. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Bwana bariki andiko.
Amen. Na kutafuta kilicho chema. Nataka kuzungumzia jambo hili kwa ufupi sana kwa sababu nimepata msukumo mkubwa tangu siku ya Tuesday. Kuanzia siku ya Tuesday nimekuwa nikiuliza Mungu ya kwamba Bwana, unataka nizungumze jambo gani? Bwana Mungu akanirudisha katika ujumbe huu ambao tumekuwa nao wakati mwingine, na nimekuwa nikisoma kitabu hiki na nikachukua ujumbe huu kwa njia tofauti na vile tulivyokuwa tukiuelewa. Kitabu hiki tunaona ya kwamba ni kitabu ambacho mwandishi anazungumzia sana mambo mengi ambayo sana yanamhusu Yesu Kristo. Anazungumzia sana safari ambazo Yesu alizifanya mara mingi. Anazungumzia na miujiza mikubwa ambazo Yesu aliweza kuzitenda. Nilipokuwa nikiangalia habari hii, ninaona kwamba Yesu sasa anafika katika chumba mahali wadada wanaishi wawili. Sijajua sana ni kwa nini hawa wadada walikaa pamoja na hawakupanga mipango zao vizuri. Maana wakati mwingine watu wakikaa kwa nyumba wawili wanapanga, wanaweka program, wanasema mimi nitakuwa nikifanya hii na wewe utakuwa unafanya hii. Mara mingi watu ambao walikuja Nairobi zamani wanajua ya kwamba watu ambao walikuwa wakikaa Nairobi siku za zamani, kama mnaishi wawili, program na mlikuwa mkiweka hata ya chakula. Kama unaona ya kwamba unataka mfanye budget, mlikuwa mnafanya budget. Baada ya kufanya mnagawana, nasema sasa hii ni shilingi 2,000, wewe utatoa moja, mimi nitatoa moja. Mnajipangilia hata katika hali ya kupika chakula, mnapanga vizuri. Kwa hivyo hawa dada, mwandishi wa kitabu hiki anatukumbusha habari ya Yesu Kristo wakati anakutana hawa dada wawili wakiwa katika chumba kimoja, na Yesu anawatembelea. Jambo ambalo linanipendeza na Yesu Kristo, wakati yeye anawatembelea haingilii mipangilio zao, yeye anaendelea na shughuli zake.
Mipango zingine ambazo Mungu anaweza ingilia na kuna zingine Mungu hawezi ingilia. Kuna wakati ambao unaweza kujipangia mipango zako na wakati mwingine unaweza kuona kana kwamba zinakupendeza. Hata wakati ambapo unazipanga unamaliza, unaweza kuangalia urudie ndani tena na useme hii iko sawa. Na wakati Yesu anaingilia ama Mungu anaingilia, anaangalia mipango zako kwa njia tofauti. Naona kwamba hii hadithi ama historia sana ya kitabu cha Luka inatufundisha mambo ya Yesu na kutuonyesha uzuri, furaha kubwa ambayo Yesu ako nayo na watu wa dunia hii. Inaandika sana mifano, maana Yesu anatumia mifano nyingi. Na unaposoma kitabu cha Luka, mifano zinakuja nyingi sana. Anatufundisha ya kwamba ni vizuri God, according to Jesus, how should a person respond to God? How should a person, vile mtu anaweza kujiwakilisha mbele za Bwana, vile mtu anaweza kujiwakilisha mbele za Bwana. Hapo ndio tunaona kwamba wakati ambapo hawa dada wako katika chumba kimoja, tuna mmoja ambaye anajua ya kwamba mgeni akikuja ndani ya nyumba anatakikana ashughulikiwe. Kuna mwingine ambaye anajua ya kwamba kando na mambo ya dunia hii, kando na vitu ambavyo tuko navyo, kando na maisha ambayo tunaishi, kuna kitu kimoja cha muhimu sana. Jambo la muhimu ni kukaa miguuni pa Yesu. Jamani, watoto wa Mungu, ndani ya maisha ambayo tunakaa, maisha yetu wakati mwingine ni magumu. Watu wanapitia maisha magumu. Wakati mwingine ukiambia mtu ya kwamba ajieleze vile anavyokaa, wakati mwingine anaweza kumhurumia. Lakini wakati wa leo, siku ya leo, nataka nilete kanisa la Kambi Muru karibu na kusema ya kwamba ninajua kuna maisha magumu, ninajua kuna hali ambayo unapitia, ninajua kuna vitu ambavyo unaviwaza, lakini leo nataka nikwambie ya kwamba kuna uzuri mkubwa kukaa miguuni pa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najua tuko katika hali ya kuomboleza, lakini nataka niseme ya kwamba kuna uzuri wa kukaa miguuni pa Yesu. Ndio ninasema ya kwamba kando na hata kuomboleza, kando na maisha magumu, kando na vita tulivyo navyo, lakini nasema ya kwamba kuna uzuri wa kukaa miguuni pa Yesu. Hebu angalia mwenzako, angalia tu mwenzako kwa uso, angalia mwenzako kwa uso, mwangalie, muulize unawaza nini? Muulize unawaza nini? Mwambie kuna uzuri wa kukaa miguuni pa Yesu. Zungumza na mtu, mwambie kuna uzuri wa kukaa miguuni pa Yesu. Hii inamaanisha kwamba wakati mwingine mawazo yetu, wakati mwingine shida tulizo nayo, wakati mwingine hali ambayo tuko nayo inaweza kuleta huzuni katika uso wetu, inaweza kuleta huzuni, inaweza kuleta wasiwasi. Lakini nazungumza na mtu ndani ya nyumba ya Bwana, inasema ya kwamba wakati unakaa miguuni pa Yesu, wakati unamtazamia Yesu, wakati unamwangalia Yesu, wakati unafikiria kuhusu Yesu, wakati unawaza kuhusu Yesu, maisha yako inabadilika, uso wako unabadilika, hata kutembea kwako kunabadilika. Jamani, nasema mtu aliye na huzuni mkubwa hata hawezi tembea vizuri. Nasema mtu aliye na shida nyingi hata hawezi kukaa vizuri. Wakati ambapo anataka kutembea anawaza shida zake, wakati ambapo anataka kuzungumza anawaza shida zake. Lakini nazungumza siku ya leo, inasema ya kwamba mtu wa Mungu, heri Anataka kuangalia shida, anamuona Yesu. Wakati ambapo anataka kuangalia kwamba ako na njaa, yeye anaona Yesu amekaa pamoja na yeye. Kama Yesu amekaa na wewe, shida zinaondoka. Kama Yesu amekaa na wewe, adui anatetemeka, adui anatoroka. Nawaza nini bwana? Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie Yesu ni mwema. Mwambie Yesu ni mzuri. Zungumza naye, mwambie Yesu ni mzuri. Jamani, watu wote waliokaa miguuni pa Jehova hawakuona shida zote. Ndio tukaona wakati ambapo mtu alikuwa anakaa kwa mlango ya hekalu, jambo ambalo tulizungumzia Jumapili iliyopita. Huyo mtu alikaa katika mlango akingojea mtu wa kumsaidia. Alingojea miaka zikaisha, miaka zikaisha 38, akingojea mtu wa kumsaidia. Lakini Yesu alipoonekana, yeye alibadilishwa, maisha yake yakabadilika. Nazungumza na mtu nyumbani mwa Jehova, nasema heri kukaa miguuni pa Jehova, maana ukikaa miguuni pa Yesu mambo inabadilika. Mtu aliyekaa kanisani ama kwa mlango ya hekalu, miaka zake zikawa nyingi, akingojea mtu akumsaidia. Jameni, hakumupata. Wakati mwingine unapongojea watu, watu wanaweza kosekana. Wakati mwingine, wakati unangojea ya kwamba msaada wa wanadamu unaweza kosekana, lakini ukimngojea Jehova, lakini ukimngojea Yesu, Yesu anapoonekana mambo yanabadilika. Natangaza habari njema ndani ya kanisa la Kambi Muru ya kwamba heri kukaa miguuni pa Yesu, maana ukikaa miguuni pa Yesu kuna mambo Yesu anakuambia. Yesu anazungumza na wewe, anakuambia ya kwamba hata kama umerogwa, kuna siku ya kutokurogwa. Hata kama kuna shida, kuna siku shida zitaisha. Ukikaa miguuni pa Yesu, Yesu anazungumza mambo matamu, Yesu anazungumza vizuri, Yesu anaongea na wewe kwa njia ya uzuri. Lakini ukikaa miguuni pa wanadamu, wanadamu wanakushusha roho. Bwana Yesu asifiwe. Miguuni pa wanadamu utapata wanadamu wanakushusha. Kama unataka kutembea, mwanadamu anakuvuta. Kama unataka kufanya kitu, mwanadamu anakukataza. Kama mwanadamu anaona unaendelea, mwanadamu atakukataza. Lakini ukikaa miguuni pa Yesu, Yesu anakuinua, Yesu anakuinua, Yesu anakuinua, Yesu anakubariki. Watu wanaokaa miguuni pa Jehova wanapata mambo ya kuinuana. Ukitaka kujua kuna mtu amekaa miguuni pa Yesu, wakati unakaa na yeye anakuambia mambo ya mbinguni. Watu wanakaa miguuni pa Jehova wanazungumza mambo ya mbinguni, hawazungumzi mambo ya dunia hii. Maana mambo ya dunia hii watakwambia wachana na mume wako, wachana na mke wako, wachana na huyo ndugu, wachana na hawa viongozi, wachana na hawa washirika. Mambo ya dunia hii ni mambo ya kutenganisha, lakini mambo ya mbinguni ni mambo ya kuunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya mbinguni ni mambo ya kuunganisha, mambo ya dunia hii ni mambo ya kutenganisha. Sasa kadada kamoja kanaenda mbele za Yesu kanamwambia, mwalimu, mbona huyu dada yangu chuki, fitina? Tulisema namuita aje sambaza, no? Sambaza. Mbona sasa huyu hawezi kuja kunisaidia? Yaani wakati ambapo anaona yeye anajengwa kiroho, yeye anaona kwamba heri atoke kiroho akuje kimwili. Kuna watu wanavuta wengine kutoka kiroho wanawaleta kimwili. Sijui kama umewahi ambiwa ya kwamba tusiende kanisani. Umewahi kweli? Kama umewahi ambiwa na mtu, hebu muangalie tu huyo mtu, maana ako tu hapo. Muangalie tu vizuri. Alikwambia sisi tusiende. Hebu sikia. Kama umewahi ambiwa sisi tusifanye kazi ya Mungu, hebu angalia huyo mtu. Mwangalie tu.
Poleni sana wale ambao mnaangaliwa. Lakini nasema ya kwamba kuna watu wanavuta wengine kutoka katika falme za mbinguni wanawaleta katika falme za dunia hii. Hiyo ndio sababu nasema ya kwamba huyu dada akaambia mwenzake, mbona yeye hawezi kuja ili anisaidie mambo ya dunia hii? Lakini yeye alikuwa amekubali ya kwamba sasa ataangalia mambo ya mbinguni. Jamani, watoto wa Mungu, nazungumza na mtu, inasema ya kwamba heri kuangalia mambo ya mbinguni, maana mambo ya mbinguni hata wakati kwa tumelala tutabadilishwa tena, lakini mambo ya dunia hii inapotelea hapa, itaishia hapa. Watu ambao wanaangalia mambo ya dunia hii ni wale wanaishi maisha yao, lakini watu wa duniani, watu wa mbinguni, jameni, wanaangalia vitu vya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia hii. Hebu angalia yule mtu ambaye amewahi kukwambia, ndugu dada, wacha tuwachane na hii maneno, maana hii maneno si mazuri. Mwangalie mahali yako. Mtu ambaye alikwambia, jameni dada, jameni ndugu, wacha tuwachane na hii maneno, maana hii maneno ni ya dunia hii. Sisi ni watu wa mbinguni, sisi tunaenda mbinguni. Hao ndio watu tunataka. Wapigieni makofi katika jina la Yesu. Watu ambao wanazungumza mambo ya kuinuana, watu ambao wanazungumza mambo ya kujenga mwili wa Yesu. Mtu ambaye anaambia mwingine twende kwa maombi, hapana twende kwa chama. Pangora michama kiende, tumetengeneza ingine tena. Lakini wale wa chama wananishangaza. Ukisikia mtu akitengeneza chama, hiyo ni by the way, ujue huyo mtu ni mkora. Ukitaka kujua ni mkora, angalia ile namba atachukua. Hawezi taka mchague namba, ati tutengeneze namba. Hata kama mtachagua namba yangu ni namba 1. Namba 1. Mkora. Mkora. Sasa utapata ametengenezanga tu vyama akiwacha. Alitengeneza hii kaanguka, na yeye ndiye aliangusha, maana alienda na pesa. Isema hii mwanzo kwa macho chonjo. Watu wanatoroka na pesa za wengine. Siku ya kugawana anajifanya mgonjwa, anajifanya sasa asijue aliendanga nyumbani. Wakora. Hao ni watu ambao wanafanya ama wamekaa sana kwa mambo ya dunia hii. Lakini watu wa mbinguni wanahimizana mambo ya mbinguni, ya kwamba tufanye maombi, ya kwamba tuende revival, ya kwamba tuende kanisani, ya kwamba tuombee wagonjwa, ya kwamba tuombee wasiojiweza, ya kwamba tusaidie wale hawajiwezi. Hao ndio watu wa mbinguni, hao ndio wanakaa miguuni pa Yesu, maana wanajua ya kwamba ndani ya Yesu kuna uzuri. Kama haujajua ya kwamba ndani ya Yesu kuna uzuri, uanze kujua leo ya kwamba hakuna kitu kingine kizuri kuliko Yesu Kristo. Ndio tukasema kwamba unachagua gani? Chagua kilicho chema. Hii inamaanisha kwamba kuna vitu viwili. Unaposikia mtu akisema chagua kilicho chema, inamaanisha kuna vitu viwili. Kuna vitu ambavyo ni vya mbinguni na kuna vitu vya hapa duniani. Uzuri ya vitu za hapa duniani vinakuwa tu kama kwa muda, havikai sana. Lakini vitu vya mbinguni, hii unasikia kwamba kuna taji ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Juzi mtu mwingine ameniambia, Pastor, ibelani kiswa chicho limono lyako genda mliro no kulibo hulamba karibu. Kiswa chicho limono lyako genda, yani yamaanisha karono. By the way, najua hawa kuna bantu wa Nairobi bonta. Mbole limono kale kutwani. Mama limono. Dikendi mziswa zitula. Tulamba. Komo ndambole ya mkono juzi. Limono lyako genda mziswa yani inamaanisha ikuza lya kwingira mwikanisa lyange sasa hakuna fungu la kumi. Jamani, nyinyi hamtakosa kutoa, si mtatoa fungu la kumi?
Si ni mjinga? Hivyo tunamaanisha kwamba kuna watu wanaangalia vitu vya hapa, yaani hawaoni vya mbinguni. Jamani, Mungu ni mwaminifu. Mungu anaweza lisha mtu kutoka mahali pengine. Mungu anaweza kufanya miujiza mikubwa wakati watu wanasema haitawezekana. Hiyo ndio Mungu anasimama na anasema inawezekana, kwa sababu tumekaa miguuni pa Yesu. Kama umekaa miguuni pa Yesu, hakuna jambo ligumu. Mtu aliyekaa miguuni pa Jehova, Jehova anamshughulikia, Jehova anatembea na yeye, Jehova anamuinua. Kama kuna mtu ambaye Bwana atainua ni yule amekaa miguuni pa Yesu. Hebu simama kwa miguu zako, nataka tuombe pamoja na wewe.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Bwana ninakupenda, Bwana ninakuabudu,
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Ripa. Mungu ninakupenda, Bwana ninakuabudu, Bwana ninakupenda. Inua mikono zako, umwambie Jehova, leo nitakaa miguuni pako. Umwambie Bwana, leo hii, siku ya leo nimeamua kukaa miguuni pako. Nimeamua kuchagua Jehova kilicho chema, na kilicho chema ni kukaa miguuni pa Jehova. Leo tumwambie Bwana ya kwamba Bwana, nimeamua kukaa miguuni pako, nimeamua kukuchagua wewe Mungu, maana wewe ndiye Mungu wa ripakalaboshiki rimakailabushi. Bwana ninakupenda, Bwana ninakuabudu, Bwana ninakusifu, Bwana ninakupa sifa. Bwana una Haleluya Jehova.
Na maisha yangu nayaleta kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Naamini umenichora viganjani mwako,
Umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa, umeinuliwa. Wewe umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa, umeinuliwa. Umeinuliwa katika enzi yako.
Wewe
Wewe unaweza. Asante kwa baraka zako. Wewe ni Bwana ambaye unaweza. Asante kwa baraka zako. Siku ya leo tunakuja mbele zako, tunasema Baba, sisi ni wakosaji, lakini ukasema neno lako likaweze kusema na sisi, neno lako likaweze kuwa na nguvu katika maisha yetu. Mfalme, tunaomba baraka, tunaomba urejesho katika mioyo zetu. Mfalme, mahali pote tunakosea, kwa sababu wewe ni Bwana ulio hai, ututakase, utuongoze. Haleluya Mfalme, wakati Mfalme tunakuwa na majaribu, wewe unakuwa msaada wetu, wewe unakuwa kimbilio letu Mfalme. Haleluya Father, asante Bwana, wewe unaweza Mfalme. Asante kwa siku ya leo, asante kwa uwepo wako. Haleluya, wewe unaweza. Asante Mfalme, jina lako liweze nguvu. Mfalme, tunapoenda tunasema jina lako likaweze kutuwezesha. Asante Bwana.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe,
Wewe
Bwana
Bwana.
Nilifurahi waliponiambia Inua mikono zako tuombe pamoja.
Nyumbani mwa Bwana.
Inua mikono zako tuombe pamoja. Bwana ni mwaminifu na Bwana ananena pamoja nasi. Kuna kitu special ambacho Bwana anataka anazungumzia ndani ya kanisa la Kambi Muru. Naomba niombe na mtu nyumbani mwa Jehova. Roho wa Bwana anazungumza na kanisa lake. Je, umeketi mahali gani? Je, unashughulika na vitu vya aina gani? Je, unafanya kazi ya nyumba ndani ya nyumba ya Mungu namna gani? Je, unashurutisha watu kwenda mahali gani? Ni nini ambao unafundisha mtu nyumbani mwa Jehova? Unamfundisha mambo ya dunia hii ama mambo ya mbinguni? Nataka niombe pamoja na mtu nyumbani mwa Bwana. Jamani, kuna uwezekano umengojea msaada kwa watu umeshindikana. Kuna uwezekano umengojea mwanadamu akusaidie, haikuwezekana. Lakini leo hii Bwana ameonekana. Keti miguuni pake naye atakuinua. Inua mikono zako tuombe pamoja. Amini ndani ya moyo wako, Bwana anakushughulikia. Bwana anakushughulikia. Bwana anakushughulikia. Mwamba wenye imara, kwako ni
Tajificha
maji ya
yana damu
kweli Bwana
yaliyo
Yesu ndiye mwamba wetu, tunajificha ndani. Yesu ndiye mwamba mkubwa. Yesu ndiye tunayekaa miguuni pake, maana ni mwamba mkubwa. Hakuna mwamba mwingine kama Yesu. Jameni, watoto wa Mungu, unaamua kilicho cha aina gani? Ni nini unaamua kutenda nyumbani mwa Jehova? Ni nini unaamua maishani mwako, ndugu yangu na dada? Watu wengine wanaamua ama wanasumbuka ndani ya maisha kwa sababu waliamua vibaya, walichagua vitu vibaya, ndio inafanya maisha yao, maisha iweze kusimama, maisha iweze kuendelea, maana vitu waliochagua viko vizuri. Ripakaraboshiki. Lakini leo Yesu ametukumbusha kwamba tuchague kilicho chema, na kuchagua kilicho chema ni kuchagua kukaa miguuni pa Yesu. Jameni, watoto wa Mungu, wacheni tuache mambo mengine mengi, lakini tukae miguuni pa Yesu. Ninajua kwamba kuna mambo, kuna ugumu, lakini tukae miguuni pa Yesu, maana ukikaa miguuni pa Jehova Bwana atakusaidia. Baba, ninakupenda. Haleluya. Baba, ninakuamini, asante. Baba, ninakusifu, asante. Baba, ninakuabudu, wewe ni Mungu, asante Jehova. Hawa ni watoto wako, ninaweka mikononi mwako Jehova. Ninaombea kila mmoja Bwana, neema za ajabu zikamkalie Bwana. Pengine palikuwa na uamuzi ambao Bwana ilikuwa ni mbaya, lakini leo umetukumbusha siku ya leo neno hili, wakati ambao unafaa Jehova, kaguze mtu mahali hapa Baba, guza kanisa lako Baba, guza kanisa lako Baba, guza kanisa lako, wakae miguuni pako Jehova. Baba wa mbinguni, wewe ni mwaminifu, wewe unastahili sifa, wewe unaabudiwa. Baba, ninakuja kinyume cha nguvu za giza, watu ambao wataki watu wakae miguuni pako Bwana, wanaleta matengano Bwana, wanaleta vitina, vitisho Bwana, wanaleta nia mbaya, hata wanaendea wengine kwa uchawi na kwa uganga. Baba wa mbinguni, siku ya leo ninasambaratisha mipango zao, inasambaratisha mipangilio zao Baba, mipangilio mibaya inakemea siku ya leo, inaharibu wakati wa leo, inavunja nguvu zao, inakataa mamlaka yao, inachoma na moto mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Baba mbinguni, naombea wagonjwa Baba, naombea wadhaifu Baba, naombea wasiojiweza Baba, naombea wale ambao Bwana wananungunika, hawana fahamu yoyote. Baba mbinguni, naombea kanisa kwa jumla ya kwamba Mungu wa mbinguni utende mazuri. Bwana, naombea kazi zao Baba, naombea biashara, wameandikwa, ninawaombea. Hawana kazi, ninawaombea. Baba wa mbinguni, naombea walio katika mahospitali Baba, naombea masafari Baba, naombea watoto wanafanya mitihani Baba, naombea watoto wanasafiri huku na kule Baba, naweka kanisa mikononi mwa Jehova. Jehova, naombea wageni wetu Baba, naombea viongozi wa kanisa Baba, naombea wazee, naombea wamama, naombea vijana, naombea watoto. Jehova, nguvu za ajabu zinaonekana, ishara na miujiza zinatembea, injili yako inahubiriwa. Asante Bwana wa majeshi, jina lako Bwana litukuzwe. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.